Kinatakiwa kuja pia kwenye media, kuja public, kwa sababu at the end of the day mtu wa media yeye anachojali ni content, umeelewa, na traffic.
Public. Yeah.
Kwa hiyo anaweza hata asiangalie sana wewe itakuathiri kwa namna gani, umeelewa. Lakini sasa situation ilipotokea ilibidi nijaribu kutafuta namna ya kuihandle, na bado issue tunaendelea kuihandle kifamilia, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, lakini it's not a big deal, umeelewa. Na kama ulivyosema, ndio maana mimi sijabadilisha jina, umeelewa. Ningeweza hapa kujitokeza na kusema bana, huyo labda mzee anayezungumza hivi na hivi simjui au nini na nini, lakini niliongelea kitu cha ukweli, umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ni issue ambayo tunaihandle kifamilia na mambo yataisha tu.
Okay. Kwa hiyo mmekuwa mkiwasiliana na baba baada ya pale?
Bado tunatengeneza mazingira, lakini tutawasiliana, yani hiyo sio shida, sio shida sana.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Na Mwijaku vipi, mmemalizana?
Mimi sina shida na Mwijaku naweza kusema, lakini ni vizuri tunapokuwa hata kama ni marafiki washikaji, hata kwa watu wa media sometimes ni vizuri kuheshimu mambo hususan kama ya kifamily na nini, umeelewa? Kwa sababu hujui kitu unachoweza kukifanya kinaweza kuleta athari kiasi gani, au wewe unaweza ukatengeneza kwako ikawa ni content ukafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day ikawa inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi siku zote nimejifunza ni mtu wa kusamehe na naamini pengine kwenye kuumwa kwangu pale kuna nimejifunza vitu vingi sana kuhusu maisha, kwamba leo upo kesho haupo. Kwa hatuhitaji sana kuishi kwa vinyongo na kuishi kwa uadui na nini, na huwa naamini kwamba inawezekana tusiwe na ukaribu tena, lakini sio kwamba labda na tatizo na wewe, lakini tunaweza nikaamua labda nikuweke pembeni kwa sababu ya kuona kwamba pengine usije ukanikwaza tena, lakini sio kwamba na shida naye au nini.
Okay. Sawa. Sawa, tunaye mrembo.
Unajua mwisho wa siku maisha pia lazima uwe na plan B, na si vibaya ukawa na mkate mwingine wa kukusaidia kusukuma maisha, kwa sababu hatutaki kuridhika kwenye eneo moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea ambacho kinaweza nikawa nakifanya hicho kitu nitakifanya, lakini sababu ya kufanya hicho kitu ni kwa sababu kimetokana na kuwa Ommy Dimpoz kama brand. Sasa brand ya Ommy Dimpoz ilitokana na nini? Ilitokana na mziki. Kwa mimi mziki lazima ni uheshimu na siwezi kuuchukulia kama nafanya fanya tu, umeelewa? Na ndio maana na invest hata video inaweza ikawa ni nzuri na nini, it's not kwa sababu ya show off, ni kwa sababu ukiniangalia hata labda unaweza kusema yule Ommy Dimpoz wa zamani ambaye alikuwa serious. Ukiangalia wasanii wa kwanza, pengine ni mimi ndo wa kwanza, sina uhakika kwenye hilo, lakini inawezekana mimi ndo nikawa msanii wa kwanza kwenda kushoot video SA. Na kipindi hicho imagine, wakati na hiyo vision ya kusema okay, location labda nibadilishe kidogo location nini, nilikuwa sina hela, yani nimetoka kutoa nyimbo ya Nai Nai ambayo ndio nyimbo ya kwanza, bado upati shows sana, na deni ya kutoa nyimbo ya pili ndio nataka kutoa baadaye. Nakumbuka nikamfuata Mheshimiwa Zitto Kabwe, nikamwambia bana blaza bana, mfanya lolote, niipitisha bakuli.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka Mheshimiwa Zitto akanilipia ticket mimi Mubenga pamoja na Adam Juma, tukaenda South, umeelewa? Na akanipa na bakshish, bwana, hii itakusaidia ukifika kule, umeelewa?
Ehe. Imeisha hiyo.
Na kurudi boom, watu ibane. Nakumbuka video ya baadaye teaser tu yenyewe ilipotoka ikawa inapigwa kama video kutoka watu walikuwa wanaipiga sana.
Eh.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama hayo ni kwamba tangia zamani style yangu, ukiangalia video Ndagushima nimeshoot UK for the first time, msanii wa kwanza kushoot UK, nimeenda mimi kushoot Ndagushima. Kaangalia kwenye record utaona 8 au 9 years ago. Umeelewa? Kwa hiyo sijaridhika kusema kwamba bwana anafanya kwa kuridhika, no, nilikuwa pia najipanga kwenye maisha mengine. Kama vile Mungu alinipa mtihani, sauti iliondoka, unategemea ingeondoka moja kwa moja ingekuwaje?
Noma sana.
Tuongee kwako.
Ehe.
Kama ulivyosema sasa hivi kuna mambo mengine ambayo unafanya, kutegemea kitu kimoja.
Yes.
Kwa kile ambacho tunakiona sisi nje, kwa vizuri sana financial, si ndio? Na ni moja kati ya okay, finance ndio swala la pesa.
Sisi Wakongo, sisi kama Wakongo kaka, Mkongo anaweza kalala chumba kimoja daily anatia suti.
Sawa.
Sisi si unajua sisi Kigoma na Kongo karibu pale, usitishike sana.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusimamisha muziki pia package ya msanii huwa ni fedha. OMMYDIMPOZ una kama kusema inawezekana uko nazo, lakini pia una connection kubwa sana mpaka sasa jinsi ambavyo ukifanya muziki wako. Ujitambulisha PKP. Plani zako ziko vipi sasa hivi? Hauoni kwamba ni right time kwa wewe angalau kuwa na wasanii wengine kupa back kurudisha kwenye game?
Yeah, definitely. Kwanza lazima nianze mimi mwenyewe binafsi, alafu mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, labda kwa sababu fulani anafanya na mimi nifanye. Unapomtoa msanii lazima uinvest kama wewe unavyojiinvestia kwako. Yaani kama wewe unashuti video ya milioni 10, basi jitahidi msanii wako at least umemminyaminya ushuti video ya milioni 8. So unashuti video ya milioni 10, msanii wako video ya 700,000. Alafu unasema umeinvest. Kwa hiyo na sitaki kwamba unaingia kwenye unataka kuchukua vijana wengi. Weza kuanza na msanii mmoja ukaja mwingine, umeelewa? Unafanya kama kurudisha, kwa maana ile kama give back, lakini pia vile vile ni biashara, umeshaelewa? So unapoingia kwenye biashara lazima uingie kwa miguu miwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kufanya kitu mpaka nione kinafanikiwa, ndo najaribu kuulukia kitu kingine. Ndio maana nilikuwa nasema hata bwana Millard anajua hapa, unaona kama mimi nilifungua agency ya matangazo, kwa hiyo I'm a creative director, na watu wanaona, ukiona matangazo mengi mnaweza kuona ya hususan ya kampuni ya GSM, matangazo yote kampuni yangu ndio inafanya. Kwa katika mazingira ya kawaida pale unahitaji kuconcentrate kwanza, usije ukawa unarukia mambo mengi mengi. Lakini sasa kwa sababu vitu vinaanza kwenda sasa, unaweza kusema okay, sasa hivi na nafasi ya kufanya album, kufanya mziki wakati vitu vingine vinaendelea, then itakuja sasa next year tufanye na nini, tufanye record label, tuirudishe PKP. Kwa hiyo ni plani zangu kiukweli za mwakani, lakini nitaanza pengine na wasanii wawili ambao nitamtoa mmoja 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 mmoja, lakini nataka kumtoa kwamba watu wenyewe pia waone investment imefanyika.
Okay. Ulitoa mfano kidogo zamani kwamba ilikuwa ikionekana kama msanii fulani akigundua kwamba mtu kapeleka album kwa Muhindi kule anamwachia kwanza nafasi kwanza, kama anamwachia nafasi kama Professor J ulitoa mfano na nani Ogosi wa Kwaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka.
Safi.
Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, mwingine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Nei.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa, kuna mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit one month before, ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan, yaani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii inaweza kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema. Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo, umeelewa? Ni plani kama ya miezi 6. Yaani unawatumia nyimbo zikikamilika, kuna vitu vingine utatuma, baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana, unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12, mwezi wa 12 wanakuambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo.
Yeah.
Mfano Spotify, Apple Music, ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo. Kwa hiyo utainyima nafasi albamu yako ya kuwa promoted, kwa sababu wale wakishachukua kazi kadhaa wanasema hizi ndo tutazipromote, zinaingia kwenye playlist na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali? Karibu.
Asante. Naitwa Dylan. Kwanza nikupongeze kwa vitu unafanya.
Sasa nashukuru sana.
Lakini una mashabiki walio wengi Afrika na unashirikiana na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Ndio.
Na mbali na kuwa mashabiki hutamani kupata time ya kumkaribia star wao kupitia shows, pia wanapata nafasi ya kumkaribia kupitia media tour.
Sawa sawa.
Tamani kufahamu kama utafika kule ambapo kuna Wakongo, Wanyarwanda, Burundi, ili wapate nafasi ya kusogelea kufahamu zaidi kuhusu muziki.
Ndio. Mfano kama Rwanda nimefanya nyimbo na The Band. So definitely nataka kuanza media tour, na media tour ya kwanza nitaanza ni South Africa, sababu kwenye album kuna wasanii maana ni kama wanne kutoka South Africa. Wanne kutoka South Africa. Kwa hiyo tayari imeshapangwa, na ukiangalia unajua kuna hizi tunaita playlist. Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho knowledge na mimi unajua tunaenda tukijifunza kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi. Sisi unaweza ukashangaa wenzetu anatoa nyimbo anaweka posti moja tu, labda album, my album is out. Nenda kwenye peji ya bana utakuta pengine wakati anapromote album yake kaweka posti tatu tu, lakini album iko all over the world. Ni kwa sababu gani? Wanaofanya promotion ndo kama hizi unaona wa Spotify sijui nani nani, wanahakikisha mpaka mwananchi ile nini itamfikia. Sasa mfano mimi kwenye hii nani, kwenye hii album nilipotoa, kuna nyimbo inaitwa Anaconda ambayo ndio nimefanya na Black Diamond. Anaconda imeingia kwenye playlist za South Africa kama 6-7, na tayari wao wameshaanza kuniulizia interview, who is this artist na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo automatically nimepata interviews na playlist. Kwa hiyo nikienda hata South Africa ni rahisi kuifanya nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata ukisikiza hata kwa sikio lake ni ina market kwa ajili ya kule, na target ni nini? Tupate hizo downloads na nini na nini, kwa sababu wenzetu bado platform zao wanategemea platform nyingi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea hapa na waandishi charity wanasema inaanzia nyumbani.
Of course.
Isingeanza eti niko media tour South Africa wakati watu wa nyumbani hujaongea nao, lazima upate kwanza support nyumbani ndio uangalie huko kwingine.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyinyi ndugu zangu, tukafanya launch. Baada ya hapo nitafanya media tour South Africa, then nitaenda Congo, sababu ukifanya media, kufanya nyimbo na Fally, nadhani kila mtu ameona, amedhihirisha juzi ukubwa wake ni kiasi gani, umeelewa?
Kabisa. Of course. Yeah.
Amejaza watu almost 120,000 kwenye uwanja, tena watu wamelipa VIP $100, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu mmoja Mkongo, nikawa namuuliza hii ngoma yangu na Fally unaionaje? Akaniambia kaka, Fally hata akikohoa tu kwenye hiyo nyimbo inatosha. Uhitaji
Bana, tuna dakika kama 15 zimebaki. Maswali hayo mafupi chap chap kidogo, ngoja tupe nafasi. Brother, karibu.
dada, tumpe dada kwanza. Jenda.
Dada. Haya, sawa.
Asante.
Imelda, karibu.
Naitwa Imelda Msema, natokea
Mkongwe huyo, mkongwe. Katuoji tangia tunaimba na inai. Kuna huyu hapo, kuna Sauda Mwilima.
Wewe, Sauda Mwilima ndo naomba kabisa.
Kwanza nakupongeza Ommy kwa kuweza kukamilisha albamu yako, lakini na nyimbo ambayo ilipendwa au wimbo ambao ulipendwa sana na watu wakaupenda na mpaka leo ukiimbwa bado ladha yake ipo.
Nashukuru sana.
Kutoka ITV, eh? Karibu sana.
Mkongwe naye.
Naomba ujitambulishe pia majina kamili.
Kapigana vita vya maji maji.
Naitwa Ndoli kutoka ITV Radio 1. Hongera sana by the way.
Shukrani sana.
Sifa kubwa ya msanii ni album. Hiyo ndio heshima kubwa sana ambayo msanii anatakiwa kuwa nayo katika CV yake.
Kweli. Kweli.
Na hiki ambacho naenda kukuuliza pengine kinaweza kikabadilisha tasnia ama kikabadilisha hiki kitu ambacho naenda kukiuliza kupitia album yako.
Sawa sawa.
Kumekuwa kuna mwamko wa EPs pamoja na album sana kwa Tanzania, lakini kumekuwa kuna shida moja.
Ndio.
Msanii anaweza akatoa album yenye ngoma nyingi sana but tumeshindwa kupata hit ambayo inaweza kamuuza kimataifa, na tumeweza kuona katika album nyingi sana ambazo zimetoka. Msanii anakuwa anatoa album but hakuna hit ambayo, siongelei Africa, Hit ambayo inaweza ikamuuza yeye kimataifa tofauti na wasanii wengine. Ommy kupitia albamu yake inawezekana ikaja kuchange the fact kwamba sasa hivi tumedumaa kwenye upande huu, but pia unaweza ukatuelezea katika experience yako kwamba unahisi muziki wetu tumedumaa sehemu ipi? Na swali langu la pili, nimalize yote mawili, hit song unapoandika unakuwa unahisi kwa mipango yako kwamba hii itakuwa hit song ama inakuwa bahati inapokuwa tayari imeshatoka?
Swali zuri sana. Kwanza tumekuwa na shida ya kutokuwa na sound yetu specific. Ni shida ya naweza kusema kama ya watu wote, na hili swala linatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu ukiona kama wa Nigeria au watu wa West Africa kidogo wameshajitafuta, wamekuja na Afrobeat, ndo ajenda yao kubwa, lakini kwa sababu pia wana power wameweza kuingia kila sehemu. Sasa hivi ukiingia kwenye chati kubwa za duniani za Billboard, kuna chati ya Afrobeat, yaani ni kama wameenda wamepitch, na ile Afrobeat inaandaliwa na wenyewe wa Nigeria. Kwa hiyo utaangalia nyimbo 1 mpaka 10 ni wao tu, na wenzetu duniani wanaamini mziki wa Afrika ni Afrobeat. Unapoenda duniani mziki wanaoamini wao kwamba okay, ukimwambia ama Afrobeat artist atatabasamu. Ukiingia siku juzi ilikuwa sikukuu ya nini sijui hapa weekend fulani Marekani, jamaa alikuwa ananitumia idadi ya parties ambazo party zimepewa majina ni kama Afrobeat party sijui nini Afrobeat, ziko kibao, vitu ambavyo zamani Marekani havikuwepo kabisa. Na ukienda kwenye hizo party, most of the songs ambazo wataplay ni za Nigeria. Umeelewa? Haya, wenzetu wa South wakajitafuta na nini amapiano. Lakini hata sisi tulikuwa tuna muziki wetu wa Bongo Flava. Shida ni moja tunaweza kusema pia ambayo tunahitaji na msaada mwingine ni kuanzia kwa media na DJ. Pia lazima ziupushi muziki wetu kama ajenda, kwamba kupata airtime kubwa nyumbani. Lakini msanii anaanza kufikiria pengine ndo anataka kutoka, kila akifungua radio anasikia ni amapiano, anasikia wa Nigeria, amapiano wa Nigeria. Kwa hiyo anaona kumbe njia ni hii, inabidi naye afuate huko huko. Mwisho siku anataka jina, anatafuta mkate. Umeelewa? Mtu ukienda club zetu hizi playlist za ma DJ, yani ni amapiano, Afrobeat, amapiano, na DJ sometimes anakufuata, mwanangu piga hata piano moja basi. Umeelewa? Sasa niambie. Kwa hiyo shida tunayo pia sisi wenyewe kusukuma ajenda yetu, kwa sababu kama watu wako wa nyumbani watakukatisha tamaa kwamba usikifanye hiki hakiwezi kukufikisha kule, it means ukikifanya hautapata support yao ambayo wewe unawahitaji wakupe hiyo support.
Okay.
Kwa hiyo na sasa hiyo imekuwa shida, unakuta ndo mtu mpaka nyimbo zetu za Bongo Flava watu kubadilisha mpaka accent, mtu unakuta anaimba kama Nigeria au anaimba kama South Africa. Yani to be honest inasikitisha kisa tunafanyaje?
Okay.
Yani sio ajenda ya mtu mmoja. Mimi kama Ommy siwezi kubadilisha hicho kitu. Yani inatakiwa hiyo ajenda ya kitaifa kuanzia media mpaka wasanii, ndio tunaweza kusema okay, twendeni na msimamo huu. Maybe tunaweza kufanikiwa, kwa sababu mbona South Africa, kwani South Africa population ni watu wangapi?
Ah, sifahamu mpaka nitazame.
Maybe tumewazidi, si ndio?
Ah, wanaweza kama wametuzidi. Ngoja nitazame.
Kama wametuzidi lakini kama sisi tuko over 60 million people, kweli tunashindwa kwenda na ajenda yetu ya nani? Wa Nigeria sawa, wako wengi, ndio
Okay, mimi na maswali mawili. Moja wapo ni kuhusiana na kampuni yako ya matangazo.
ndio tutakuwa wanataka dili huyo.
Umekuwa ukifanya sana hasa kwenye upande wa kampuni ya GSM, na umekuwa ukitoa ubalozi hasa kwa mashabiki, kwa wachezaji ama wasanii ambao wanaishabikia Yanga. Sasa wachezaji wa Yanga lakini tunafahamu kwamba wewe ni mshabiki mkubwa wa Simba. Kampuni yako ina limitation na kampuni ya GSM labda kwenye upande wa matangazo ya kwamba wangependa kuwaona wachezaji ama mashabiki wa timu zao tu na sio wa timu nyingine, labda Coastal, Simba ama nyingine.
Okay.
Yaani huwezi kumpa ubalozi au deal mchezaji wa timu nyingine kwa sababu kampuni ni ya Yanga.
Kwanza nachoweza kusema ni hatuangalii upande huo, na kwa wachezaji, nikizungumzia wachezaji kwa sababu brandi ya Yanga inadhaminiwa pia na brand ya GSM inaitwa Max, umeelewa? Na zamani ilikuwa inadhaminiwa na brandi inaitwa GSM Foam ile ya magodoro. Kwa hiyo automatically lazima ufanye matangazo na wachezaji wa nini wa Yanga, kwa sababu GSM pale ana brandi zake ambazo zinadhamini Yanga ambayo ilikuwa ni godoro na mwaka huu ni Max. Kwa hiyo ilikuwa ni yani hakuna namna ambayo unaweza kufanya, lakini kuna watu wengi tumeweza kufanya nao kazi sometime naofanya nao kazi, maanake nimefanya kazi na Millard. Mimi Millard sijui hata anashabikia timu gani, umeelewa? Na nimefanya kazi na watu wengi ambao pengine wengine wakija public ndio tunajua huyu kumbe Yanga, lakini mimi nachoangalia tu ni kwamba labda tangazo hili fulani tunamhitaji linamfaa, basi namuita, tunampatia, tunafanya naye, hiyo haina shida. Yani hatuangalii mambo ya Usimba na Uyanga.
Sawa.
Na swala la pili umesema
So la pili, sio kwa ubaya, kuweka sawa kwamba kwa namna ambayo maybe kwa mashabiki ama watu wa mtaani ambao wanafuatilia uhusiano wako na WCB, tunakuwa umeshazungumzia kusema kwamba hamna tatizo, hamna tatizo, lakini licha ya kusema hamna tatizo, tuje kumuona Ommy Dimpoz kwenye event au shughuli ya WCB yoyote.
maybe sijaalikwa
Wewe hujaalikwa.
lakini mimi kwenye kesho utaona nimemwalika hapa Tale, nilimwalika Salam na nikaambia bwana, yoyote mnaweza kuja naye, au si ndio viongozi bwana. Mimi sina shida mambo hayo.
Kwa nini sio wasanii wao labda kina Diamond, kina Zuchu?
Maana unapomwalika kiongozi na ukampatia kadi kadhaa, unaweza kumwambia bwana, una uhuru wa kunisaidia, sababu sometimes vitu vingine inabidi na mimi mwenyewe pia na timu inayosaidia kualika, lakini kuna watu wengine inabidi niwaambie mimi pengine binafsi kwamba bwana, na A issue A B C D. Kwa hiyo yani mimi nataka nikwambie bro, sina shida kabisa, kwa sababu hata ukiangalia, sijui kama leo ipo hapa, lakini media ya Wasafi inapiga kazi zangu, umeelewa? Na hata kesho I'm sure one wa watu ambao watakuwepo kwenye event pia Lil Ommy atakuwepo, ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Kwa hiyo wala sina shida kwenye hilo, kwa sababu ni media tayari, hata mimi nahitaji support yao, why niwe na beef naye? Kwa hiyo sometimes ndio maana nasemaje, mnaweza mkaona labda huwezi kuwa karibu na kila mtu, au pengine kwa sababu zamani kulikuwa kuna ukaribu fulani, basi lazima upo. Maisha nayo yanabadilika, kila mtu ana mambo yake, anafanya hivi anafanya hivi, unaelewa? Lakini itakapofika time labda ya kufanya kitu kwa pamoja au kuonana pamoja, naweza kufanya. Yaani mimi sina shida.
Okay.
Kwa maana hiyo yote tunategemea wakifika mbele unaweza atakuwa balozi wa ile event.
Kaka, kuna mtu anaacha hela, mimi nimetumwa hela.
Bana, asanteni sana, imekuwa siku poa sana. Labda kama una cha kumalizia cha mwisho.
Cha mwisho ningependa kuwashukuru watu wote ambao wameweza kufanikisha swala hili, ikiwemo sponsors wetu hapa kama wanavyoona, kuna sponsor wengi hapa: GSM, CRDB, NS Silent Ocean, Max, Clouds Media ambao ni media partner wetu, K4 Security, Hadi Pro, Lavi ya Flaviana, Hoteli Rotana, mpambaji wetu huyu Kevin, na hii The Plug actually ndo kampuni yangu ya matangazo na wa plug pale, umeelewa?
Ah, okay. Unapiga maswitch, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Na kwa wafanyabiashara nimeambiwa niwatangazie ofa hapa kutoka Silent Ocean kwamba kuelekea msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya wanatoa ofa ya ni CBM nafikiri kulikuwa ni dola 500, lakini wanafanyia kwa dola 440, kwa dola 60 nzima imeondolewa kwa CBM moja.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo kitu nachoweza kuambia waende wakasafirishe mizigo yao na Silent Ocean. Hiyo ofa haijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote.
All right.
Lakini all in all nawakaribisha sana na naomba tuendelee kusapotiana, au sio? Na mimi waandishi naweza tukatafuta namna, nitawatafutia vocha siku moja waje kupiga.
Fresh.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.